Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia ripoti zetu za kamati hizi mbili na specifically nataka nichangie ripoti ya kamati ya utawala na serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, ukurasa wa 11 wa taarifa iliyowasilishwa na mwenyekiti wetu wa kamati hii unaongelea habari ya utekelezaji wa miradi ya kimkakati katika halmashauri nchini. Wanasema bunge limeazimia kupitia upya miongozo ya namna ya kutekeleza miradi hii, na kwamba kamati imejulishwa na serikali kwamba serikali tayari imeshafanya mpango wa kushirikiana na UNCDF kwa ajili ya kuandaa mipango hiyo mipya ili miradi hii iweze kutekelezeka fairly. Mheshimiwa Spika, miradi hii ya kimkakati ni kielelezo kinachoishi, kinachoonyesha namna gani kama taifa hatuko sawa katika ugawaji wa rasilimali za nchi yetu. Miradi hii ya kimkakati ni kielelezo kinachoishi kinachoonyesha kwamba kama taifa hatuko sawa katika ugawaji wa rasilimali zetu. Nitaelezea Mheshimiwa Spika. Ukiangalia miradi hii ya kimkakati Mheshimiwa Spika, sharti lake kubwa la kwanza ilikuwa ni halmashauri itenge fedha halafu ipeleke andiko. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jinsi halmashauri zetu zinavyotofautiana kimapato, mathalan unapozungumzia halmashauri ya Handeni mjini, own source yetu hata milioni 700 haifiki. Tutaigawaje hiyo fedha mpaka tupate fedha ya kuwekesha ili serikali ije kutuunga mkono kupata mradi wa kimkakati? Hiyo ndio kusema wale giants wote wataendelea kupata miradi hii, alafu sisi ambao sio giants tutaendelea kukosa miradi hii. Tunatengeneza taifa ambalo linawapendelea wengine na kuwatweza wengine, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nilikuwa naiomba sana serikali, huu mwongozo wanaouandaa, kwanza pana kitu cha ajabu sana. Mimi nilifikiri kwamba mwongozo wa namna ya kugawanya miradi hii wizara tu ingeweza kufanya, kwa maana serikali tu inaweza kufanya. Yaani sisi kuandaa mwongozo wa wapi mradi uende mpaka tulete UNCDF. Yaani ndio serikali mmefikia hapo. Yaani kwamba ninyi hamwezi kufikiria kabisa namna gani tugawanye fairly mpaka tulete hawa. Kwa sababu jinsi ilivyo Mheshimiwa Spika, unavyogawanya kwa kupeleka kwenye miji mikubwa peke yake unasababisha vijana wetu kutoka Handeni na maeneo mengine ya Tanzania wahame kwenda kwenye hii miji mikubwa. Unaenda kusababisha mrundikano pale, watoto wetu wanatafuta ajira pale, vijana wetu wamejaa Dar es Salaam, wamejaa Arusha, wamejaa Mwanza, wametoka kwenye vijiji huko kwa sababu hatupeleki miradi hii. Nitaongelea kwa pamoja na mradi huu wa TACTIC, maana ni yote ni miradi inayokwenda sambamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu wa TACTIC unatupa master plan kwenye mradi, unatupa barabara, unatupa soko na unatupa stendi. Cha kushangaza, hii miji inayosema ni giants na inayopewa hii miradi ya kimkakati ndio hii hii tena ambayo ipo kwenye TACTIC na imepewa kipaumbele ya kwanza. Yaani kule kwenye mradi wa kimkakati mliwajengea soko, halafu mmeweka tena kwenye TACTIC na ambako nako watapata soko. Halafu unaacha miji kama Bunda inashangaa shangaa, Handeni mjini tunashangaa shangaa, Ifakara tupo tupo tu, Kondoa, Mafinga, Makambako. Tunatengeneza Tanzania gani hiyo ya kujenga Dar es Salaam kila siku? Lazima tufike mahala rasilimali za nchi yetu tuzigawe kwa usawia. Mheshimiwa Mwenyekiti, na hili ni waombe wenzetu wa TAMISEMI wakae na watu wa Wizara ya Fedha. Kaeni na watu wa Wizara ya Fedha. Kama fedha hizi za tulizonazo zetu za mapato ya ndani na hizi tulizokopa World Bank hazitoshi kuendeleza miji yetu, kaeni na Wizara ya Fedha ili twende tukatatue tatizo hili kwa kutumia sera za kikodi. Sera za kikodi. Hivi nani hapa anaweza akasimama aniambie eti mbuga ya Katavi sio bora kuliko Serengeti? Katavi iko vile leo ni kwa sababu miundombinu iko mibovu tu pale.
Kwa nini hatugawanyi rasilimali hizi kwa kufuata huo uhalisia? Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali na hususan TAMISEMI waachane na hii habari ya kuzunguka nchi nzima eti wanatambua vyanzo vya mapato. Sasa ukienda Handeni unatambua vyanzo vya mapato, utakuta sisi ni mnada tu pale. Kila siku sisi ni mnada.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kutengenezwe district economic profiles kwa nchi nzima ambazo zitaonyesha.
Mheshimiwa Nhamanilo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Isaac Kamwelwe.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi niweze kumpa taarifa mzungumzaji anayeendelea kwamba mwongozo wa bajeti ya mwaka ujao wa fedha, TAMISEMI wameelekeza halmashauri zinazokusanya mapato chini ya bilioni 1 kwenye mapato yake zitenge 20% tu ya maendeleo, lakini zile ambazo zinapata zaidi ya bilioni 5 zinatenga asilimia zaidi ya 50 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kwa hiyo unachozungumza kama Handeni milioni 700, 20% tu zitaingia kwenye maendeleo, lakini zingine zote ziingie kwenye OC.
Mheshimiwa Nhamanilo, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, na mheshimu sana mzee wangu. Kama amenisaidia nashukuru sana. Unajua nina moto hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nimepokea taarifa mheshimiwa. Nimepokea taarifa.
Mheshimiwa Reuben, unaipokea taarifa ya Mheshimiwa Isaac Kamwelwe?
Ninaipokea taarifa. Ninaipokea taarifa Mheshimiwa Spika. Ninachokisema tusiwe waumini wa vyanzo vya mapato. Tunachotakiwa ni kutengeneza district economic profiles na sio hizi ambazo umeweka kwenye website eti district economic profile inaongelea tu watu eti kuna watu idadi kadhaa idadi kadhaa. Tengenezeni district profile ambazo zinaangalia potentials za eneo husika ili mjue ni mradi gani mkiwapelekea mnawabusti. Mnawabusti. Tunacho chuo cha mipango, Mheshimiwa Waziri wa Fedha upo. Chuo hicho mnacho wenyewe. Kwa nini hamkitumii kupanga? Kwa nini hamkitumii kutengeneza hizi district profile kwa ajili ya kuangalia?
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.